Bilmunasaba, vipindi vya likizo ni faragha, ni time ile iko wakati wa mapumziko, watoto wapo tu. Kipindi hiki tusipokuwa makini tukaiziba faragha hii kwa watoto wetu, basi ni sehemu kubwa sana ya mwanzo wa kuharibika watoto. Na pana familia nyingi zimeshafikwa na majanga ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto wao kwa sababu ya kuzipuuzia faragha za watoto. Watoto wakaachwa bila udhibiti wakati wa mapumziko yao, na wengine wanaona kufanya hivyo ndiyo uhuru kwa watoto, ndiyo kuwatia furaha watoto. Waache bwana, dunia imefunguka sasa hii, mambo ya kuwalea watoto kikoloni yamepitwa na wakati bwana. Kipindi cha faragha, hata maadui wengi wa Uislamu hawajalala. Huanzishwa ratiba mbalimbali za kuwapumbaza watoto wetu kwenye vipindi vya faragha zao. Na wengine ni wafanyabiashara tu, hata kama hawana malengo mabaya, labda mikakati ya ghazu ya vita vya kifikra. Pana wengine hawako hivyo, ni wafanyabiashara tu, wanatumia fursa ya ule uholela na ule muda walionao watoto kutega mitego ya biashara zao kwa kuwatega wazazi. Na wengine ni watu wana mikakati, ni mipango ya kuwaharibu watoto, hasa watoto wa jamii za Waislamu, Uislamu ambao wao hawautaki na ni kikwazo kwenye mambo yao. A'da'u al-Islam min al-kuffar wal-mushrikin wal-munafiqin, katika makafiri, ima ni makafiri wa Kiyahudi au wa Kinasara, washirikina, wanafik na vibaraka wao wote, hata wale ambao hawana dini wanaojinasibisha nayo, wapagani. Ni watu wana mikakati ya kuwatoa Waislamu kwenye dini yao. Sasa watu hawa hutumia fursa hizi kwa kuweka ratiba mbalimbali. Kuna ratiba zinawekwa katika alqanawat alfadaiya, katika maintaneti huko, kwenye mablog mbalimbali zinawekwa ratiba za kuwashughulisha watoto. Michezo ya gemu ya kisasa inazinduliwa katika mainternet, gemu za kufurahisha, magemu ya wanyama, magemu sijui ya ndege, magemu ya magari, mapikipiki. Blog zinajaza michezo sasa, ndio wakati wake. Na hata baadhi ya mitandao ya kijamii hutangaza ofa za kushusha magharama ya bando ili watu waweze kwenda kwenye internet kwa wingi, kwa sababu wanajua watoto wanajazana majumbani na watoto wana vifaa. Watoto wa kileo wana masimu, ma smartphone wanayo, wana makompyuta, wana ma-iPad, wana vyombo mbalimbali vya kutumia. Basi watu huchomeka ratiba zao kuwaghuri watoto wetu. Si hayo tu, almusalsalat fi tilvaz, mafilamu mbalimbali na series, tamthilia zinazowekwa na kuanzishwa wakati wa likizo ili kuwashughulisha watoto. Utakuta watoto masaa 24 au nusu yake au robo yake wanatumia kwenye kutizama television, wakifuatilia tamthilia fulani au movie fulani, ima kupitia TV au vyombo vingine vya kisasa hivi sasa. Maana wengine wala hawahitaji TV, wana malaptop vyumbani mwao watoto. Watoto wa kisasa bwana hutumia vyombo vyao vile kufuatilia mambo haya, na wengi wanaharibikiwa na kutizama maudhui zisizofaa zenye kuwaharibu watoto wetu kifikra na kimaadili, na wanaharibika ndani ya nyumba zetu. Na pengine wewe ndio umefunga wifi pale, internet free, ma MB ya kumwaga nyumbani kwa mzee pale. Waona hayo ndio maendeleo. Sikwambii wasailu tawasul alijtimaiya, hii mitandao ya kijamii Ambayo ni mingi kwa sasa, yenye balaa na maudhui za kutisha. Baadhi ya mitandao imejaa picha za uchi, imejaa miziki na mambo mengi ya aibu yanarushwa wazi. Watu wanajiposti katika hali mbaya, wake kwa waume. Watoto wako pengine wanaingia katika mitandao ya kijamii, sitakuitaja hapa, mnaijua, mnayo katika simu zenu na pengine watoto wenu wanayo.